Tunatunza energy, tuna uwezo wa kucheza mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho tukatumia energy kwa 100%, lakini Madunduka hawawezi, na ndio maana hapa tunakuwa tunawazidi.
Energy mmetunza kwa ajili ya nani sasa? Na mechi
Kwa sasa nikwambie ndugu yangu, tarehe 16 tuna dabi sawa ya Kariakoo, ambayo ndio mechi pekee waliobaki nayo Madunduka ya kujifariji msimu. Hakuna mechi nyingine ambayo wamebaki nayo ya kujifariji zaidi ya mechi ya tarehe 16. Na ukitaka kujua kwamba Madunduka akili zao fupi, angalia energy waliotumia jana kujifanya wanataka kumfunga Ihefu ili mradi wasionekane kwamba kwa sababu Yanga alifungwa na Ihefu na Azam alifungwa na Ihefu, basi na Madunduka na wao wasifungwe na Ihefu. Wakatumia energy kubwa kwenye mechi ambayo hata wangeshinda 1-0 wangecheza kawaida, wangetunza energy. Wana mechi nyingine Mbalali, mechi ambayo tayari tushawaacha kwa alama 8 ya ligi, nayo watataka kwenda kutumia tena energy wasionekane na wao wamefungwa na Ihefu kwenye ligi kuu. Angalia ujinga. Alafu ndo kuna dabi. Wakati huo sisi tunajua kwamba mechi hii ya Geita tayari tukishinda 1-0 tunaenda nusu finali, tuna mechi nyingine ya robo finali ya Confederation, tucheze kawaida, tukifunga 1-0 imetosha. Kwa hiyo sisi tunajua kutunza energy, wao hawajui kutunza energy. Usishangae tarehe 16 wakala hata goli 5. Yaani usishangae kwa sababu energy wanamaliza kwa Ihefu. Jana umeona Ishmanula injury. Umeona pale Inonga injury. Yule Mzamiru Yasini injury. Kwa sababu gani? Unatumia nguvu kubwa kwenye mechi ambayo una uwezo wa kushinda 1-0 na ukawini mechi ukaenda kucheza nusu finali yako na Azam vizuri kabisa. Sasa energy yote unamaliza huko kwa Ihefu. Ukikutana na Azam nusu finali utatumia energy kiasi gani? Bado hapo una mechi tarehe 16 na Yanga. Bado hujasafiri na Wydad hapa, hujaenda naye kwao. Unafikiri kipigo kinakukuta kwa kiasi gani? Hawajui kutunza energy. Sisi tunapanga, tuna balance watu hata mechi inayofuatia ya ligi. Sawa, kuna baadhi ya watu wallahi lazima nakwambia dhidi ya Kagera Sugar hutawaona.
dhidi ya Kagera Sugar.
Baadhi ya watu ambao ni key player kabisa hutawaona, watakuja kuibukia kwenye dabi. Utawaona kina Bernard Morrison waendelee kurudisha ile.
Urejeo wa Bernard Morrison kwanza hapo tugusie, amekuwa mtu ambaye mlimisi kwa muda mrefu.
Tena nikwambie Bernard Morrison karudi wakati mwafaka. Ule wakati wa nyimbo zetu zile tulizoziomba Kongo kule Lubumbashi, ndo Bernard amerudi. Amerudisha leo kidogo confidence ya kiwanjani. Mechi inayofuatia na Kagera Sugar ataanza kwa dakika zote 90, uone mikimbio na nini vile ambavyo anaweza akatuongezea sisi msaada, kwa sababu tunakuelekea ni kuna mechi chache lakini ni kugumu kuliko tulikotoka. Kwa sasa tunahitaji kushinda mechi zetu 3 za ligi kuu, kutangaza ubingwa rasmi. Kwa sasa tunahitaji kumalizia mechi zetu 2 za FA ya Tanzania kuwa mabingwa tena rasmi, na bado tunahitaji kucheza mechi hizi 5 za Confederation kuwa machampioni au kuweka heshima hata kucheza ile finali. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zetu ambazo unaziona zimebaki kama mechi 9 au 8 hivi, kama mechi 10, ndio maana yake 3 za ligi, 2 za FA na 5 za Confederation, ina maana mechi 10. Kwenye mechi 10 tunamhitaji sana Super Bernard Morrison kwenye kiwango chake kikubwa. Kwa hiyo urejeo wake mimi binafsi nimeshangilia. Najua kwamba leo tutamtumia Bernard, kesho tuna uwezo wa kumtumia yule Jesus Ducapel Moloko, tuna uwezo wa kuwapishanisha Kennedy Musonda akacheza winga. Kwa hiyo urejeo wake kwangu mimi na furaha, na najua kwenye benchi la ufundi kuna furaha kubwa sana kwa Bernard Morrison.
Mnawaambiaje sasa pengine mtani, kwa sababu tarehe 16 mnakutana naye na Super Ben alitoka huku pia msimu uliopita?
Kwanza niwaambie ndugu zangu Madunduka, huu mwaka wetu wajue kwamba ni mwaka wetu wa kisasi. Tunaposema mwaka wetu wa kisasi, tulichomfanya Mazembe wanakijua. Nje ndani kala goli 4-1. Nje ndani aggregate zinasoma 4-1. Hiyo ni kisasi kwa nani? Kwa TP Englebert Mazembe. Lakini tulikuwa na kisasi na US Monastir cha kutufunga 2-0. Wameona kwamba mlipizia kisasi. Tumetangaza vita dhidi ya Rivers United kwenye mechi yetu ya robo finali. Ni ya kisasi tena, lakini wasijisahau Madunduka. Tuna kisasi chao cha goli hizi kipo tarehe 16.
5.
Bado kinaishi kile
Kaka, kile kinaishi kipo tarehe 16 tuna kisasi cha bao hizi.
5.
Nataka tuzungumze kidogo kidogo kwa namna ambavyo umezungumza michezo miwili mfululizo Yanga chini ya Cedric Kaze na ubora umeonekana ule ule. Unajua nini ambacho kimekuwa nyuma ya story ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga kwa Nabi pamoja na Cedric Kaze? Karibu.
Kwangu nilichokiona ni kwamba yule mwamba ambaye tumemwongezea Mtunisi wa kusoma mchezo Yaani ile ndio siri kubwa ya Young Africans chini ya Cedric Kaze, kwa maana kwamba yule bwana anajua kusoma mchezo, yale ambayo Nabi tunampa ubora mkubwa, maana Nabi ubora wake ni kwenye pitch kusoma mchezo, kwamba sehemu gani kuna matatizo atibu kwa kumuingiza nani ili aweze kutatua tatizo lile. Tatizo lile ambalo Cedric kidogo kwake lina shida, yule bwana ndo analitibu. Kwa hiyo ule ushirikiano wao kwenye ile benchi la ufundi sasa hivi, panapokuwa na Nabi akiwepo na yule bwana, ujue balani kubwa zaidi. Ila akiwa Cedric Kaze na yule bwana, ndo unaiona ile Yanga ya Nabi ambayo ina survive sana kwenye ligi kuu. Ukiona kwamba tunahitaji sabu mbili, tunahitaji sabu tatu, zikifanyika tu matokeo na scoreboard inabadilika pale, ndo ubora wa Cedric Kaze ambapo anakosekana Profesa Nabi unakuwepo. Kwa hiyo kuwepo kwa yule jamaa yule ambaye unamuona Mtunisi ambaye ameletwa kwa ajili ya kusoma mchezo, yule jamaa ana balaa kubwa sana Sheikh.
Ana baraka kubwa sana.
Yaani yule kaka, yule jamaa, mimi leo nilikuwa namulika kwa dakika zote 90, naangalia boli lakini naangalia benchi. Kwa nini tumemfunga Mazembe wakati yule Cedric Kaze Nabi hajakuwepo, yuko Kaze tu. Kule Kongo nilikuwa na vibe la furaha sana, sikuwa natizama, lakini leo nikasema Chamazi sikubali, lazima nimulike yule benchi la ufundi niangalie kuna siri gani. Ndio nikagundua kwamba yule bwana wa makaratasi.
Nataka kutuambia kitu kimoja. Hemed Kivuyo, afisa habari wa klabu ya Geita, baadhi ya interview zake aliwahi kusema sijui kwa mzama akiwa serious kwamba alikuwa mfahamu Mayele. Leo Mayele kaeka kunyavu. Lakini inaonekana pia Mohamed Mo Dewji pia amesema mfahamu Mayele. Alafu tarehe 17, 16 pale Benjamin Mkapa kitaumana. Ujumbe gani aondoke nao Mo saizi?
Saizi taarifa ziwafikie kwamba yeyote ambaye amfahamu Fiston Kalala Mayele, Predator, top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara. E bana, yo kama umfahamu, kilichomtokea Kivuyo ndiye kitakachomtokea Mohamed Dewji. Kwa hiyo mimi naondoka leo hapa kwamba tarehe 16 lazima nitatetema, lazima nitatetema. Kwa sababu gani? Mayele ukisema umjui, ili umjue anataka afunge umuone anavyotetema. Sasa leo Kivuyo nadhani hapo ukimfuata ukimuuliza Mayele umemuona, atakwambia nimeona amefunga goli dhidi yao. Na sio mara ya kwanza, labda yeye hajajua nyuma huko Mayele ashafunga msimu uliopita, kaifunga Geita Gold. Yeye ndo hajajua. Ila kwa sababu msimu uliopita labda hakuwa msemaji wa hiyo timu yake. Ila msimu kamuona kwenye FA, msimu ujao atamuona tena kwenye ligi kuu. Bwana huyu mwanangu.
Mwanao.
Umemuona huyu ndo dereva wangu bora Kimara.
Tunamaliza naye.
Yaani unapoona mimi naenda kokote, ananiendesha kwenye chuma yangu huyu. Huyu ndo bwana, ndo uhakika wa usafiri.
Uhakika
Anaitwa nani?
Na ndo anaitwa Mudinho.
Naye pia mwananchi.
Na aya, nitaendeshwa na dunduka shekhe.
Jezi inaonekana GSM ya zamani.
Hebu angalia pikipiki yenyewe. Hivi mimi nitaendeshwa na dunduka kweli? Mimi ani uwe uko aseme nitoa sadaka.
Haiwezekani, haiwezekani.
Mimi naendeshwa na mwananchi kokote nakoenda, hata kama huyu bwana hayupo. Lubumbashi kwenyewe nimeendeshwa na bodaboda mwenye jezi ya Yanga.
Ulitamani
Lubumbashi wakati naenda sokoni yeye. Lakini huyu bwana mkubwa huyu Dar es Salaam hii hakuna sehemu ambayo haingii. Huyu mpaka Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye kwenda kugonga gonga visa hizi za kwenda Nigeria, si Kongo wapi. Huyu bwana ndo anaingia pale na wenyewe askari pale, unaona polisi zote migration wanamheshimu, wanajua huyo dereva smart.
na pama yake hivyo hivyo.
Kila kitu huyo jamaa hatari.
Bwana.
Anaitwa Mudinho.
Mudinho. Bwana panda uondoke bwana.
Shukrani bwana.
Bwana asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.